Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button chini ya video hii, kisha bonyeza alama kengele itakayotokea. Asante.
Naam, huhali gani mtazamaji wa Ponsian TV? Jina langu naitwa Maria Alphonse, ninakuletea habari mbalimbali za ndani na nje ya Tanzania. Lakini kumbuka usisahau kusubscribe ili uweze kupata notifications ya mambo yote yanayotokea hapa hapa Ponsian TV. Sasa twende hivi. Mwenyekiti wa chama cha NCCR-Mageuzi James Mbatia amesema Dr. John Pombe Magufuli amekubali kukutana na kuzungumza na viongozi wa vyama vya siasa na wa dini kuhusu mustakabali wa taifa. Mbatia ambaye pia ni mwenyekiti wa Kituo cha Demokrasia Tanzania TCD alitoa kauli hiyo juzi muda mfupi baada ya kufanya mazungumzo na Rais Magufuli Ikulu jijini Dar es Salaam. Aliweza kusema maneno yafuatayo: tumezungumza na Rais Magufuli mambo ya msingi kuhusu taifa letu. Tulikuwa tumeomba tangu mwaka jana na mwaka juzi, sisi ndani ya TCD, kwa kuwa ni Tanzania yetu wote. Mama Tanzania akipata upendo, basi Tanzania itakuwa imepata manufaa kwenye kuzingatia nguzo tatu katika wimbo wa taifa, yaani hekima, umoja na amani. Aliweza kusema pia maneno yafuatayo: kwa hiyo rais katupokea vizuri na akasema yuko tayari tuzungumze na vyama vya siasa vyote na viongozi wa dini kwa sababu ni taasisi ambazo ni sehemu ya Tanzania. Kwa hiyo tukiwa na meza ya mazungumzo, majadiliano ya kitaifa, mambo yatakwenda vizuri kabisa. Lakini pia aliweza kusema tulizungumza pia masuala ya elimu, afya na tumezungumza Tanzania tunayotaka iwe ya aina gani, na tumekubaliana mahali popote panapotokea mabadiliko hayako sawa kwa taifa, basi tutumie hekima, umoja na amani. Mahali penye umoja, maendeleo endelevu yanapatikana kwa maslahi ya mama Tanzania. Pia nimezungumza naye mambo ya jimboni kwangu Vunjo na nimemkaribisha, lakini amesema pamoja na kazi nyingine za maendeleo tunazozifanya anaunga mkono kwa maslahi endelevu kwa ajili ya wananchi wote. Aliweza kusema maneno hayo Mheshimiwa Mbatia. Asante sana kwa mkurugenzi mtendaji wa taasisi ya Mwalimu Nyerere Joseph Butiku amesema hoja ya katiba mpya haiwezi kufa. Amesema juhudi za kuipata zinatakiwa kuwa ndiyo inayoweza kujenga taifa la ustaarabu. Butiku alikuwa akizungumza wakati wa kumbukizi ya miaka 5 ya aliyekuwa mjumbe wa kamati ya katiba Dr. Marehemu Sengondo Mvungi Dar es Salaam jana. Alisema ingawa hoja ya Rais Dr. John Pombe Magufuli haina fedha za kutengeneza katiba mpya inatakiwa kueleweka. Suala hilo bado haliepukiki. Hoja kubwa ya Rais Magufuli ni kwamba suala la katiba halikuwa ajenda yake katika kampeni yake ya mwaka 2015. Lakini aliweza kusema maneno yafuatayo: anajua Watanzania wanahitaji, hana hela ya kulipia ubishani wa katiba. Hii ni ajenda ya Watanzania. Maadamu Watanzania wanaishi, mijadala ya katiba mpya haiwezi kuisha kabisa. Aliweza kusema maneno hayo. Alisema ingawa rais anaona fedha hizo hazitoshi kutoka katika bodi inayotumika kujenga miundombinu na kulipia elimu, inabidi ufanyike mkakati maalum, hata ikibidi kuwaomba Watanzania walipe kodi maalum kwa katiba mpya, kwa kuwa ni ajenda yao inayoishi. Butiku alisema analazimika kulisema hilo kwa kutumia uzee wake, ingawa anajua kuzungumzia mambo aliyosema rais, kama alivyozungumza katika kongamano la hali ya uchumi na siasa lililoandaliwa na Chuo Kikuu cha Dar es Salaam Novemba 2 mwaka huu, ambayo hayako katika maandishi kama alivyosikia, si suala jepesi. Hata hivyo, alisema la msingi ni kwamba rais anatambua Watanzania wanahitaji katiba na hajazuia mjadala huo. Alisema katiba iliyopo haikidhi mahitaji ya sasa, kwa kuwa hata baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere aliwahi kusema anafikiria namna ya kupunguza madaraka makubwa ya rais ambayo yanaweza kumfanya kuwa dikteta, suala ambalo linaweza kubadilishwa iwapo itapatikana katiba mpya. Lakini pia aliweza kusema hivi: ninashauri katika uzee wangu tuendelee kuzungumza na kushauriana, lakini pia tumwombe Mungu tupate katiba mpya, kwa sababu katiba ndiyo inajenga msingi ya kuendesha taifa. Ndani ya katiba ndiyo kuna sheria mama zinazotumika kutawala hulka za watu. Aliweza kusema maneno hayo. Lakini pia aliweza kusema Watanzania wanahitaji katiba inayosaidia Namna ya kuishi kama watu huru wanaojitegemea. Alisema hata juhudi za rais kupambana na wawekezaji ambao anashaka nao kwa nia ya kutaka taifa lijitegemee haziwezekani kama hakuna katiba huru. Akimzungumzia marehemu Dr. Mvungi, alisema alikuwa mtu huru aliyekuwa akipumua katiba na hata sasa bado msimamo wake na fikra zake kuhusu katiba mpya bado zinaishi. Akiwa mjumbe aliyekuwa katika kamati ngumu iliyokuwa ikichukua maoni kuhusu muungano. Asante sana kwa wewe ulikuwa unaangalia Ponsian TV. Jina langu ni Maria Alphonse. Asante sana na see you next time. Bye bye.
Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button chini ya video hii, kisha bonyeza alama kengele itakayotokea. Asante.